The moment niliona Nick amekuwa handcuffed na anapelekwa kotini, I think according to me, nimeona change is coming.
Yeah, even hata second half. Because I don't know if you guys noticed, but every time Saruni ako na ball hivi, the only person mwenye ana open ni Okumu, yeye ndo anataka ball. Cheche ameenda hivi kwa opponent.
MJ, I think
Opponent ako hapa, huyu msee ako hapa.
Ama in my own opinion ningesema baki. Ongeza hata contract.
Okay, go away please.
Bila fences kwa yangu zone, na feel kwa senses, na feel kwa
kwa fiti.
Yeah.
Sikia Mwasa hapo alishinda Chili's kidogo reggae.
Wapi? Miaka imesonga saa hii bana.
Yuta anatesa. It doesn't matter.
MJ ni indoors tu.
Wewe wacha mambo mingi. Wacha mambo mingi.
Guys, tulicheza juzi by the way.
Nyinyi nani? Oh.
We Kenyans.
We Kenya.
Tulicheza na Rwanda hapo.
Game safi. But before tufikie hapo bro. Ulikuwa unatupatia hapa story that President Uhuru Kenyatta amesign issue, now it's law that wakati umededi pale hakuna surprise.
Iko hivi.
Okay, surprise inaweza kuwa, lakini hawezi pata anything.
Yeah. Yeah, amesema guys, wale nyi watu mko na mpango za kando in case kitu kitendeke. Ule mpango wa kando akikuja aseme anataka kitu, sorry, but hata get anything, maybe watoi. So wanaume, let's take good care.
Na nyinyi mnaona aje Kabashi iko sawa?
It was surprise relationships. Tokea tu.
Hiyo story iko sawa ama pia waguzishwe kitu?
Bro, we are still young. We are men.
Huyu msee ni elewi.
Iko hivi eh? Mtoto akipata mama amepata.
Mtoto akipata
Mtoto akipata mother amepata.
Alafu jue hao madhotokea hivyo kwa ma funerals na watu hii.
Cost sharing eh?
Wazee mazee hao watu hii wa miss bro. Kichwa ni yako.
looks unasema ni hizo hizo.
Ai. Mzee huyu mtu ni wako. Yaani ile design yenye hata wewe ruka. Alafu hata waongeangi sana, unatupa umetulia tu.
Unashindwa, mzee ana resemble budangu ni aje?
Unacheki tu huyu mzee ni wetu lakini hawezi do anything zaidi ya hapo.
Ratio ni 1 to 8 bana. Nasikia iliongezeka ni 1 to 12.
1 to 12. But then it's actually iko pia kwa sheria. Like it's in the law, unaweza marry as many wives as possible.
It's possible.
Ni many ama ni 3. Anyway, it's part of our culture. Mi mzae wangu, my grandfather alikuwa like 5 wives.
Na mwetu, wewe mwetu jina yake?
Zi.
Oh.
Ni ati hata ukigo back in your, you know, back kwa family history yenyu
I'm also in the same channel, huh?
Lazima.
mtapata huko. I mean, we are Africans, ilikuwa part of our culture having many wives, but
Ina happen, ina happen.
Lakini mfuko pia ina matter.
lakini watu waache kujificha. Kama unataka bibi wa pili, oh, kazi ikuwe rahisi.
Unasema tu.
Unasema
Mwaso usiweke mtu Kericho na
ingine. Anyway, vile Kabash ulikuwa unasema tulikuwa na game this weekend and tulishinda. Unaona? Yani chairman kwa pingu tunafunga bao na dakika 2. Ai.
It was 3 minutes, eh?
Ilikuwa mapema.
The funniest thing, hata not the funniest part, eh? Kuna huyo alikuwa amepredict. Msee pia wewe alituambia kama uko na juju, tuambie aje. By the way, ulisema lineup ya haikuwa, nimeona dada pia alikam in.
Unasema mimi?
Yeah.
Okay. Mzee, watu wanacheki vitu from different.
Ukiwa umelala.
Mzee, tunaangalia vitu from different perspectives pia. Unajua wewe unacheki tu hivi unasema tu itakuwa tu, itakuwa zi bana. Unaangalia ni ati Odada club anacheza na performances zake za national team. Alafu game ni mbili zimekaribiana. Mimi in my mind nilikuwa nafikiria maybe ange feature at some point. Mimi nilikuwa na kikam in, but haikuwa happen vile nilikuwa nimeexpect pia, because I think akianza alikuwa amepatiwa advanced role kidogo.
Advanced role. Alikuwa anacheza kama a 10, si ndio? More attacking.
Walikuwa sema 2 number 8, ama?
Alikuwa tu number 8. Attacking midfield position. Ilikuwa tu sawa. Akumu of course alibaki.
You tell you on the
Holding.
I think walicheza poa, especially first half. Hey bro, second half mimi nilikuwa kama nafungwa.
Actually mi hata siwezi ongelea second half sababu nilikuwa masaa yangu ya tizi. Niliona tu first half na first half tulidominate jo.
Yeah.
Sana sana.
I think tungekuwa na more than 4 goals if I'm not wrong.
Lakini guys, I think
Yeah, first half. Also prediction yangu iliingiana pia ya mabao. Msicheze na mimi bana. 2-1, 2-1, I call it. It's only that.
Nakubali.
Nakubali, yeah.
lakini MJ kuna huyu boys manze, manze Marcelo sa confirm.
But aliumia.
Huyu msee ametoka from injury coming back to the lineup manze,
Bado akaumia. Si aliumia after ile penalty? Hakurudi second half actually, si ndio?
Akurudi. Manze alijilipua fully.
Alicheza poa sana. Ako na speed. Ish.
Ni player mfiti sana.
Ako na speed. Unajua hata sikuwa natarajia ile ball ya ndo tupate penalty atafikia.
Yeah.
Sikuwa natarajia.
Lakini
But what? Acceleration, ball amechukua.
kitu niliona pia kucheza Europe, I think pia ina develop mchezaji sana.
Definitely, definitely.
Lazima, of course.
Sana sana, unaona there's a big difference, eh? Kuna difference kubwa sana. Even Wambani came in former Bandari, unaona at least mtu.
Bro, unajua kama unacheza in good pitches, uko na good coaches, kila kitu iko yenye unahitaji kuimprove as a player.
Facilities
Ukikuja hata ukirudi hapa, there are so many things that improve. Because hebu imagine wewe umeweza kutrain kwa kishamba fulani, touch yako itakuwa very hard kuimprove. Unaona? But
Itakuwa inabidi una take extra touches.
yeah, yes. But unaona?
Na situation inahitaji one touch.
Unaona? Sasa unaona kama mali kama Marcelo yuko, kila kitu iko sawa. Unaangalia vile anacheza, touches yake iko sawa, speed iko sawa, ako where he's supposed to be, where he needs to be. Unaona?
Awareness.
Kila kitu iko sawa, kila kitu iko sawa. Of course improvement yako lazima itakuwa, and then pitch kama Nyayo, it's not the best of surfaces, but ni poa, ni poa by Kenyan standards.
Sure.
Yeah.
Yeah, but yeah, I think hawa sawa walicheza fiti sana. And Cheche, mimi naweza sema kudos to Cheche, coming back after sijui how long, na kama manage kucheza game zote mbili, akicheza vizuri sana. Though some instances nilikuwa na feel walikuwa na kauoga fulani.
At the start, no?
Yeah, even hata second half, because I don't know if you guys noticed, but every time Saruni ako na ball hivi, the only person mwenye ana open ni Okumu, yeye ndo anataka ball. Cheche ameenda hivi kwa opponent.
MJ, I think
Opponent ako hapa, huyu msee ako hapa.
hapana, Cheche pia amekuwa out of the national team for a while, eh?
Hapana nini? Sasa huwezi open juu umekuwa huwezi open sasa
Haina shida. Haina shida, obviously unaona ni basics, yes, lakini unaona for example confidence level ya Okumu na pia form yenye amekuwa nayo, I think
Hizo ni basics.
You're right. Ni ukweli.
confidence pia ina matter. Una get more.
Ni ukweli. Nakuget vile unasema kabisa, ni ukweli, ni ukweli. Lakini unajua pia yeye mwenyewe ku open, like keeper ako na ball hapa, si ndio? Wewe umeshaingia ndani, uko hivi straight. Unaona?
Inamaanisha utaki.
Hutaki hiyo ball. Sasa Okumu akienda ku open peke yake, hiyo ball ikipotea ni noma because wewe already ushaingia hapa ndani, unaona?
Ushakuwa absorbed kwa opponent.
So unaona, but yeah, akiopen the other side, wewe ukiopen his side, hiyo ball ikipotea itakuwa easy to cover hiyo space because umeingia hapa, opponent ako mbele yako. Okumu ako na ball huko kando. Unaona inamforce anazipiga mbele because sasa akiona ball hii side ana msee wa kucheza naye diagonally hii side yake.
Kando at the side.
Unaona? Cheche ashaingia hapa ndani. Defense wise walifanya kazi nzuri. Wali defend poa, but I feel tulikuwa na miss hiyo part second half especially. I think watu walikuja wamekuwa nervous playing out from the back ilikuwa shida because it was all Rwanda.
And I think pia second half niliona Odada alikuja ka dissolve Teddy. Juu Odada ni maybe amezoea kucheza hiyo holding position. So most of the time maybe akikujia ball ana displace Teddy. Kafika mahali Teddy haonekani. I think ndio maana akakuwa replaced na Wambati. And some later minutes hapo.
Me I think walikuwa wanataka tu just watu wapate minutes. It's the last game.
Kila like
Ni last game ya qualifier. Sorry, hatuendi mahali. So and wanamtrust tu pia anaingia na anapata a few minutes because Akumu alitoka kwanza, then Odada akarudi kwa hiyo position, then pia yeye akatoka.
I think tulikuwa free. Kila mtu alikuwa anajiexpose, unaona at least Dala sana anafanya vitu, Muguna same same Odada. I think tulikuwa less pressured. Na pia tulionyesha pia tuko poa, tuko mbaya hivyo. Apart from sisi kuwa bundled out, tulijiexpose expose.
Okay. Right. Kwa hizo qualifier zote tumecheza, of course kulikuwa na certain players wenye hawaku make kwa hizi game mbili za mwisho. So unaona hiyo squad ilikuwa almost different karibu kila mtu.
Different,
Ni player mgani una feel tulimiss hizi game mbili? Like ya Uganda away na Rwanda home.
Uganda. Oh.
Actually, from hiyo display ya Uganda na Rwanda, It's hard kusema ati tulimiss certain player ama position fulani ili lack something, but mi naona tulicheza sa team na tuli incorporate wenye wajakuwa wakicheza, na actually wakiingia na wakacheza poa. Actually, like mtu kama Cheche si alicome in hiyo game ya Uganda, unacheki, na mtu kama Nondi saizi, hata Nondi saizi huwezi sema ati anafaa kukosa national team.
Yeah.
The funniest thing, eh?
Okay.
In our previous show tuliongelea hiyo kitu. I think our squad tuko satisfied now. I think me personally I'm satisfied because hiyo team imeincorporate wachezaji wenye hatujakuwa tukiona national team. The likes of akina Dunga, hata kama kupata playing time.
Right, yeah.
Kuna Alwin Tera, that's a new inclusion. I think our national team inataka tu coach mwenye atapewa time na quality tuko nayo.
Well, speaking of coach mwenye anapatiwa time, Firat has gone.
He was actually asking kama anaweza taka kubaki.
Contract ilishia. Hey.
Mi in my own words ama in my own opinion ningesema baki, ongeza hata contract.
Okay. Go away, please. Well, kuna one of our friends, one of our fans is always watching, anaitwa Ivano, alisema huyo jamaa after game ya Rwanda aingie kwa ndege aende Europe.
Aishie. Sijui ana base on terms gani, but tukue tu real, I think coach amedo better.
Amedupoa.
Amedo better with the few
A few there's 60 the 60 days amepewa.
weeks, days naye amepatiwa. Jili ukiangalia poa game ya kwanza naye, okay, ya Mali away, si ndio?
Yeah.
Actually ilikuwa game yake ya kwanza, na huwezi sema, na alikuwa amekuwa na team for 3 days.
Yeah, for 3 days.
I think ilikuwa less than a week.
I think a week or two. 2 weeks, 2 weeks at least, 2 weeks.
So unaona from there hizi qualifiers zingine ziko zimebaki, Mali home, Uganda away na Rwanda.
Yeah.
Ukiangalia poa, huyu jamaa ni kama alikuwa anataka kubuild something, na actually at the end imekuwa a better story, si ndio?
Yeah, lakini me I think we have more in-house issues apart from our national team. I get starting from the federation and so the main effect hayuko kwa timu yetu ama coaching. I think ni hizo issue federation, issue za president, nini nini. Tukikuwa ni kulingana na venye coach amekuwa, tukikuwa na house imetulia, things ziko sorted, mazee, I think results zitakam. Zitakam tu zenyewe, time pia. Kuja makosa sisi mafans wa Kenya, we are not patient enough.
Yeah, tukwangi patient.
Timu yetu ikifunga mara mbili, kocha aende. I think tukiwa patient na tukipea coach time, I can borrow a leaf, for example Germany. Germany unaona wachezaji, for example Muller. Muller amekuwa consistent kwa hiyo national team yao for some years, una get, na results was zinajileta. Huu coach ni mconsistent na amesema alikuwa naweza mquote kidogo, alikuwa anasema squad yake ina range between 20 to 22 years, na given time hao wachezaji wakikaa pamoja wajel na time poa, I think results ziko zinakuja tu automatically.
But right now sasa simuona ni kama tunaweza kula ban with what's going on. Na hizi mambo za unajua pia imekuwa pia politicized pia in other ways. Watu wengi wanasema jamaa anaonewa sijui nini nini, but I don't know how hii vile hii mambo itaenda, but vile unasema, yes, tunahitaji tukuwe na like a board, kama ni FKF, kama ni what we have right now, the caretaker committee, ama nasikia naona FIFA sijui wana suggest we have a normalization committee.
Yeah.
Sijui hiyo itaenda aje and how they plan to go about it, but nasikia they will have a meeting soon. Yeah.
Video conference, eh?
Lakini kulingana venye FIFA wana respond ni kama tutahave kitu kama dialogue.
Of course hiyo ndo wanataka, eh.
Actually hiyo ndo the way forward for now, in case parties zikose kuelewana, of which venye tunaona inaweza kuwa difficult, so sa FIFA ndo decide from there on.
The way forward. Lakini apart from hiyo story ya FIFA kudecide, mi naona it's high time we give a company, for example kama KPL venye ilikuwa, to pay a company to run a league. I think hii itakuwa
The problem is the KPL wanaweza concentrate more on the top tier leagues, ndio? But ukiangalia hizi huku kwingine, nani ata manage?
Okay, sijakuelewa vizuri. Wewe unasema KPL to run the league ama?
Nasema for as of now, before nini sinaenda kuwa na dialogue nini, mi naona tuache maneno sijui hiyo committee ama nini, ati FKF irun ligi yetu ikuwe tu kama kitambo KPL, tupe ligi yetu kampuni irun ligi. I think hiyo time ilikuwa so smooth, vitu zilikuwa za run.
Yeah, but so no, that is separate from what is actually going on at this point, because what FIFA ina say wana recommend ni ati Normalisation Committee, from what I read mahali mahali huko, and though I'm not really sure how credible it is, but yeah, so if tutakuwa na Normalisation Committee, so hiyo sasa ndo nilikuwa nashindwa what's going to happen after that. Like watakuwa na like the same thing yenye Caretaker Committee was supposed to have, like to run for like 6 months, then we have an election, ama what happens then?
Probably I think ita run for the period imebakia until the next election, if I'm not wrong. But the next election iko when?
Lakini I think maybe it incorporate both sides, eh? Hiyo committee ya CS na pia few officials from the FKF, ndio ikuwe both parties wako hapo before hao wakidecide, pia sisi we have to see whatever they are deciding, tuone kama tunaelewana nayo. I think ni kama wanaleta hii serikali na FKF pamoja, ndio decisions zote zina happen kwa hiyo ligi. Kwa nini ikuwe both parties zinajua?
Alright, anyway, wacha niulize swali lingine. What was your reaction wakati uliona Nick Mwendwa kwa pingu kiingizwa kwa koti na akitolewa? Mi najua, I know this guy was happy.
Okay,
Yeye alikuwa ameenjoy mbaya.
Kwa nini?
But yeah, so reaction yako hiyo time, Kabash?
me
I think the moment niliona Nick amekuwa handcuffed na anapelekwa kotini, I think according to me nimeona change is coming, because huyu mzee, kulingana na mimi ni same as life, by the way, lakini hii life usipoji humble, life yenyewe inaku humble.
Changes coming.
Sure.
So I think Nick Mwendwa alikuwa anaona yeye ndo kusema kila kitu nini, things was not change overnight.
Ni kweli.
Yeah, so hata sidhani hata kama vitu zitaelewana, I think Nick Mwendwa will not go back to the way he was.
Option ni mbili. What I know, option ni mbili. Either akwe charged na graft charges, atolewe kwa office, or kesi ita slug until time kutakuwa na election and then akwe voted out.
Lakini ujue kitu yenye ujui mwasi in this, tumebakisha how many years? 3 years ama election iko
Ni three kweli ama ni two?
Not sure.
I think less than 2 years.
was less than 2 years. Hata saa hizi asipokuwa charged, hata saa hii abaki kwa hiyo kiti yenyewe, obviously outsiders nani washa lose hope na story ya Nick Mwendwa. Hata kama atakuwa kwa ofisi, nothing, people won't be comfortable.
Oja, the problem inakujaga ni election ya FKF rules ni only stakeholders, hakuna other parties wanakubaliwa kuvote. So unaweza imagine if kungekuwa na fairness ya kuvote. I'm not saying ati angekuwa, but probably kungekuwa.
Wait, wait, like voting for president ama chairman of FKF, yeah?
Yeah, iko na specific persons, not ikwagi in fairness like iko broad hadi anybody can vote. Iko na stakeholders ndo vote.
Well, of course, any delegates na from wanatoka nini, club representatives.
Yeah, delegates, yeah.
Sure.
Yes, of course, but lazima ukuwe member wa FKF.
FKF ndo nakwambia ingekuwa in a different scenario ati anybody can vote apart from lazima ukuwe member FKF, I think probably kungekuwa na a different story.
Yeah.
Hizi election rules zili change before the actual election. Kama mnaweza kumbuka, kulikuwa na shida, kulikuwa na wrangles, ikafika mahali ati if you wanna vie for the top seat ya FKF lazima ukuwe A degree holder.
Ukuwe na ukuwe na team.
No, lazima ukuwe a club owner for the past 4 seasons surely. Unaona, so ilikuwa ina limit watu wengi.
The funniest thing is that Nick Mwendwa,
Ona ama chairman.
Chairman.
Yeah.
venye Nick Mwendwa aliingia kwa hiyo position, yeye ndo alileta hizo sheria zingine, aliongeza hizo sheria zingine.
Actually, si ndo nakwambia ilikuwa before hii election, hii the previous election, ndo hizo changes zikakuwa.
Okay.
So hizo changes zina lock out individuals maybe wanataka kusimama, because unaona, for example, hauna
Hizo changes zilikuwa before. Watu wengi. Yeah.
Right.
team, maybe haujakuwa ukisupport the community for a while, so hapo obviously uko locked out.
Sure. Sure.
Yeah.
But hopefully things change.
So hapo he was working in favor of himself. Yeah, vitu mingi sana of which hata mimi mwenyewe sikuwa najua.
Vitu mingi. And we must admit, the federation has been run poorly.
Sure.
Imekuwa noma.
Hiyo ni kitu iko tu sometime.
Yeah, because yani unakaa tu hivi unafeel, yani unakaa hivi unaona tu enyewe hii footy ya Kenya at this point hakuna future, yani there's nowhere it's going. But maybe something is going to happen if already something is happening. If we have a change, like a change yenye unaona yenyewe now we have something that is happening that is different, kunaweza kuwa na hope again.
Mi najua watu wengi wamechampion for removal ya EFKF. Unajua, na I know from way back watu wengi kina Simon Mulama. I know, mi najua watu wengi. So Titus the brother, kuna time Facebook alisema this and this, akakuwa ni kama ako shut out. After hiyo time alikuwa close na federation, unajua. So hao ni majamaa wenye wana fight behind the scene, make noises at Facebook and stuff, but jamaa niko sure tuko na the same opinion now.
Publicly.
Opinion ya even if ban itakam, we have nothing to lose at the moment, you know. Tuko na like 2 years, hatuna anything to prepare for. We are not in the World Cup, we are not in the African Cup of Nations. So me personally, mi niko okay hata ban ikikam. I know consequences mob ziko ya ban.
Yeah, ni kibao.
One being local players hawataenda abroad for kusign clubs if watapata, but when you go abroad I was made to understand wata move clubs.
Yeah, wanaweza move, yeah, wanaweza move.
So
Itakuwa struggle especially for players wenye wako hapa hivi ndani.
but wasijali, kuna light at the end of the tunnel, mimi niko sure.
MJ, I think whatever Moas is saying ni kitu hata mi nakubaliana nao, because the moment you're talented, it doesn't matter the time. Unaona, the moment you're talented, kuna msaa unaweza kuwa injured for 2 years na urudi urudishe form. There was a time Lavi alikuwa ameumia shoulder around 2015 over there, akakaa nje, now is a top MVP in Kenya.
Bro, lakini ujue time huwa haingoji mtu jo.
It was in 2014 actually.
Yes, time haingoji mtu, lakini wacha nikwambie, being patient pia, as at pale tumefikia, we need, lazima tujue worth ya wachezaji. Una get? If hatuta change vitu saa hizi, haita change in the near future.
Yeah.
Unaona, people like Simeon Mulama, Titus Mulama and the rest wanatupigia nenga huku behind the scenes, lakini saa lazima tuone worth ya wachezaji, because sisi wachezaji players wenye wako actively, wenye pia sisi tulicheza, tulikuwa tunaumia, tunaumia tu, lakini hauna hiyo chance ya kujiexpress because unaonaje, hey, maybe my talent will be shattered ama nini. Lakini si wase tuko na hii chance ama hii podium ya kuongelea wachezaji. I think guys out there, we need to respect players. We need, lazima tuone worth ya wachezaji. These guys have families, wako na relatives, una get? Pia ni binadamu tu kama wewe, venye wewe unataka kufinyilia mwenzako, kaa ukijua kesho pia ni siku ingine.
Right.
Yeah.
Unajua, mostly in most cases the freedom fighters huwa enjoy the benefits. Probably our kids watakuja kuenjoy, probably our wachezaji wenye wako active, their kids watafanya nini? Watakuja kuenjoy. Unajua?
But nilikuwa nasema whatever comments you are leaving behind, maybe inaweza tu expose ama it can shatter our dreams. Unaona, maybe mtu anaona, hey, this show, although these guys wanaongelea against the federation or so so, they cannot be given a chance. Lakini kaa ukijua it's for, kama ni rate ya wachezaji, sisi we are pamoja with the players, si ndio? Yeah, because si ni watu tumecheza. Masa amepiga pale, amepiga MJ, amepiga pale, amepiga. I think hawa wasee wanaandamana wachezaji sana, na hii change, hii ban, si hata mimi naomba ikuje because maybe wachezaji wengine wanapata chances ni, lakini maybe italeta new things.
Ni heri ban.
Ni heri ban.
So mi kwangu I feel The way you guys have put it, if you're going to have a ban, it's the players that are going to suffer the most. Unaona? Even football itself. Na si hata players pekee actually, even our referees. Unajua tuko na so many referees wenye wanapataga gigs za FIFA na CAF, they have to go outside there, si ndio?
Sure.
So hawa wase pia wataumia, unaona? And if you have to put our house in order na kila kitu ikuwe right so that future yetu itakuwa poa, then mimi hata mi niko hapo. So then so be it. Ikuwe tu jo.
Hata whatever we are saying, Bob Munro I think leo asubuhi alisema same same. Alisema au committee itatengenezwa lazima wajue venye mareferees wako, contracts za players, teams kama ziko zinaweza manage kumaliza season, kama wako na do vitu kama hizo grants etc.
Yeah.
So I think ni kitu pia watu wana expect ikam na change.
Right. So anyway guys, I think tumefika end of this podcast. Thank you so much guys for coming on. And of course, for any comments mko nazo, please just leave it hapo chini kwa comment box. And of course, remember to subscribe to the channel, follow us everywhere. Tumeleave tags for everyone over here, ziko hapa chini, so make sure you follow us pia on all the socials kila mahali. And of course, check out Check Time Tours everywhere kila mahali. Until next time guys, cheers.